Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika
Agosti 2 siku ya Ijumaa mwaka 2019, tunakutana tena asubuhi ya leo katika MCL Magazetini ili kuweza kupata habari kubwa zilizopewa uzito katika magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited, nikiwa namaanisha gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Auresi Mtoe na nipo tayari kabisa kukupatia vichwa vya habari kubwa katika magazeti hayo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema ukurugenzi Morogoro ulivyogeuka kuwa kaa la moto. Hii ni baada ya mkurugenzi wa Morogoro vijijini kutenguliwa leo asubuhi. Habari nyingine inasema jinsi uwanja mpya utakavyoleta mageuzi ya usafiri wa anga Tanzania. Utafiti waonyesha udhibiti wa vyakula vyenye tindikali ambatano unavyosaidia matibabu ya saratani. Gazeti la Thecitizen, habari kubwa inasema uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere sasa ni miongoni mwa viwanja 10 bora Afrika. Hati fungani za benki ya NMB zavutia wawekezaji. Na habari nyingine inasema waziri wa nishati amshusha cheo msimamizi wa usambazaji umeme Kinyerezi baada ya gridi ya taifa kuzidi kuanguka. Na tukigeukia habari za michezo na burudani katika gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema Yanga yaifunga bao kali Simba, balaa Simba yatikisa nchi, hilo dili jipya noma, Simba Day ni mzuka. Habari nyingine inasema Kindoki asema Yanga imeleta jembe la kazi bwana. Mtazamaji, kwa habari za michezo na burudani tunakuwa tumefikia tamati ya MCL Magazetini kwa leo. Ukitaka kuzisoma habari hizi kwa undani na zile nyingi ambazo hujazisikia, jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii pia utapata mwendelezo wa habari hizo na yale mengi yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.